Oh yes, karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another time. Tunakutana tena mara nyingine kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo. Kama kawaida yetu tunakupa dakika 10 za nguvu tuweze kujadili na kuweza kutizama yale ambayo wadau wameweza kuiangazia ama wameweza kuiandika kwenye mitandao ya kijamii. Nikukaribishe kama bado hujaungana na sisi, basi uweze kufanya hivyo hivi sasa. Ni muhimu kubonyeza button ya subscribe, kwani hii itakufanya wewe uwe sehemu ya familia hii kubwa ya Mashushu TV, the brand of East Africa, familia ambayo kwa hivi sasa imejengeka kwenye mioyo ya Watanzania wengi. Takriban Watanzania 100,000 wametuamini na kutupa dhamana hiyo tuweze kuwatumikia, tuweze kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari kila siku iendayo kwa Mungu. Karibu sana niweze kukupa kila ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Bwana, leo kwenye meza yetu tuko na Jemedari Saidi. Huyu ni mchambuzi na mkosoaji vile vile kwenye masuala ya soka. Amekuwa ni mtu ambaye anapoona kitu kizuri basi usifie, lakini kibaya pia anaweza kukikosoa na kuweka ukweli hadharani. Yes. Yeye kupitia ukurasa wake ameweza kuposti picha ya wachezaji wawili ikimuonesha Max Nzengeli, mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia goalkeeper wa Azam FC. Lakini pia picha hii akasindikiza na ujumbe mzito. Huu ni waraka ambao nafikiri kutakuwa na kitu ndani yake. Kuna kitu ambacho amekilenga kukipeleka kwa watu, na mimi nakusaidia kukileta kwa urahisi kabisa kupitia hapa. Anasema kwangu hawa wachezaji walionyesha utofauti mkubwa mechi mbili zilizopita. Anasema Abdulai Idrisu, kipa wa Azam FC, ana haja ya kujitafakari na kuaminisha watu wanastahili kuwa namba moja Azam FC mbele ya mzawa Foba na Ahmada. Lakini bao 6 kwa mechi mbili sio jambo pekee, kwa kuwa mabao yanatokana na makosa ya watu wengine au timu wakati mwingine na kumalizikia kwake. Lakini ukiangalia mabao hayo 6, ana mchango kwenye karibu 50% au zaidi. Najua mabeki wa Azam wanafanya makosa mengi sana, inaweza kuita ni mabeki nyanya kwenye mabeki wa top 4, lakini timu inapohitaji kipa anashindwa kujitoa na kusaidia, badala yake amekuwa sehemu ya tatizo. Anasema Yanga walishinda vita ya kumtoa Max Nzengeli mbele ya Simba Sport Club. Alipocheza kwa mara ya kwanza alidhihirisha kwa nini walipambana kuwapiku Simba kumchukua kwa mkopo wenye masharti maalum kama ilivyokuwa kwa Mayele. Kinachoendelea ni Max kusimika utawala wake tu kwenye ardhi ya Tanzania. The boy is a bora, no doubt. Huu ni usajili bora wa msimu kwa Yanga Africans. Amemaliza hivyo kutoa maua kwa Max Nzengeli, lakini pia kama nilivyokuambia amekosoa namna ya uchezaji wa goalkeeper wa Azam FC Abdulai Idrisu, ambaye kwa siku za hivi karibuni amepokea kichapo cha magoli kadhaa. Ikumbukwe walicheza na Dar es Salaam Young Africans akaweza kufungwa mabao 3, lakini pia amecheza na Namungo. Nafikiri wamepoteza pia mbele ya Namungo mabao 3, mabao 6 ndani ya mechi mbili za mwisho. Hii inaleta picha mbaya zaidi kwa golikipa huyu wa Azam FC, lakini pia kwa Max Nzengeli amekuwa na mwendelezo mzuri zaidi anapokuwa anacheza kwenye kila mechi toka ajiunge na Dar es Salaam Young Africans. Naomba nipite kwenye kurasa, nipite kwenye comment section tuone, je, wadau wana comment nini, wadau wanasema nini kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kuandikwa. Nitapita kwenye comment moja baada ya nyingine. Anasema kumekucha afisa mikopo, kila usajili wa Yanga ukifanya vizuri wanasema ni mkopo. Haya, tupe hayo masharti maalum. Okay, sawa. Kila msimu lazima mseme tumechukua kwa mkopo, mkishaona ni mchezaji mzuri, mbona konkoni usemi ni wa mkopo? Huyo anauliza kama swali kwenda kwa Jemedari Said. Anasema wachezaji wa mkopo wanatupa burudani sana. Mkopo au sio, kila goli linapigwa kwa Yanga. Anasema hiyo timu inayomtoa mchezaji kwa kiwango cha Maxi kwa mkopo ni noma sana, yani kiboko kabisa. Anasema kwa hiyo Simba na Yanga walikuwa wanapambana wampate Max kwa mkopo.
Hii mechi, hii nchi imejaa wapuuzi wengi sana kwenye kivuli cha uchambuzi. Huyo ni mdau ambaye amecomment hapo. Huyu mwingine anasema ni anasema iwe kwa mkopo au kwa mkataba, ila yupo Yanga na anakipiga haswa. Anasema ila una mdomo we mzee, mambo ya mkopo yanahusu nini tena? Simba tunazinguaga tu, tunakosaga wachezaji wazuri sana, mfano Aziz Ki na Maxi, pia Aucho na wengine wote, yani tuna uzembe sana. Anasema tunajua ulitaka tu kusema mkopo. Okay. Anasema huyu mdau ameandika ujumbe mrefu kidogo, nitapita nao. Anasema hivi hao wanaotoaga kwa mkopo wachezaji wao klasi kama hiyo, wao hawana shida ya trophy au wao hawahitaji pesa mpaka wanawatoa kwa mkopo na wanakwenda kuwa lulu? Eti hii inaweza kuja kirahisi kichwani kwamba huyu jamaa yupo kwa mkopo, au ndo ile kuendelea kuwa na kinyongo kuwa hawawezi kununua mchezaji mwenye klasi yake timu fulani kwa sababu tu ya ushabiki. Tunajua umekuwa ukibeza sana, na hii ni kwa sababu ya roho yako mbaya. Ukisema kuwa wamenunuliwa huwezi kulipwa, kwani mshahara wako katika taasisi yako. Yes, huyu amemcrush, lakini pia amemwachia swali hapo. Anasema kama Maxi unamtoa kwa mkopo, je, hiyo timu yake ina wachezaji wa viwango gani? Sikina Messi sasa. Anasema utopolo wataanza kulalamika eti umesema wamemchukua kwa mkopo, ila ukiwauliza wachezaji wao wote na ni nani kanunuliwa hawajui. Anasema sema we mjomba wa Yanga, sisi hata awe kwa mkopo usio maalum tunataka furaha tu. Habari za mkopo wa Maxi na makala yako vina uhusiano gani au kiki tu? Yes, huyo ni shabiki ambaye amemwachia swali Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka lakini pia mkosoaji kwenye soka. Siku hizi unajua Jemedari amekuwa ni mtu ambaye kila post yake imekuwa ikizua maswali mengi sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimtizama kama mtu ambaye amekuwa akipinga zaidi kila kitu Yanga anachokuwa anakifanya. Kwa hivyo mashabiki wa Yanga kwa kiasi kikubwa wamejenga chuki, wamekuwa hawapendezwi na kile Jemedari amekuwa akiandika. Almost post zake nyingi zimekuwa ni kuhusiana na Yanga. Simba sio sana, lakini utaona Yanga na pamoja na timu zingine. Kwa hivyo mashabiki wa Yanga wameona kabisa huyu jamaa atakuwa ni mwana Simba, ndio maana amekuwa akishambulia zaidi upande wa Dar es Salaam Young Africans. Hayo ni maoni ya watu bwana, kwenye comment section wameweza kutoa, wameweza kuzungumza yale ambayo wanaona kwao yanafaa ama yanastahili kuzungumzwa, na mimi nimeyaleta kwako kwa uzuri kabisa. Endelea kutusupport, endelea kutufuatilia kupitia hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa, ili kusudi uendelee kupata habari nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Umetutuma tuweze kukufanyia hilo, na sisi hatuna budi kuhakikisha tunakupa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipata kutoka hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia, endelea kuhabarika kupitia hapa Mashwisho TV.